Ndio nilikuwa nakwambia, unaona kama hapa hapa sasa Kabugi kama sahi yako 17.
Yeah. Yes. Yes.
Unajua by the na anafika 18 in 3 months. Tunafaa kuwa tumemwekea ka investment.
By the way, being the last born lazima tumfanyie kitu hiyo.
Eh, ka investment.
You know it has been 50 years and counting.
Ah!
Yes, the journey has been good.
Yeah, it has been a good journey.
Yes. Na watu waliona ni mchezo.
Good. Eh, wakasema oh, wacha tuone mahali watafika.
Wakasema wachache. Watasema nitachukua sijui nini. Here we are, here we are.
Ona na ilianza kimchezo mchezo.
Kabisa.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia Kabugi anafika 18.
Ehe. Okay.
Sasa kama investment mimi nilikuwa naona tumjengee kanyumba kake atoke kwa nyumba.
Yeah. Ah, that agreed. Kwa nini tusimfanyie hivyo?
Si ndio?
Pesa iko. How many?
Haya, na yeye sasa account tumpatie ikiwa na 1M.
Yes. Make it 1.5. Ya dola kidogo.
Oh, juu dola ina change 1.5.
Yeah, yes, 1.5. Thank you.
Na sasa kama atataka kufanya masters asifanyie Kenya,
Yes. Ah, hiyo hawezi, hiyo ni abroad.
si ndio?
Abroad.
Abroad anaenda wapi?
Wacha tumpeleke hapa Colorado. Colorado.
Ai, Colorado hakuna university mzuri, hakuna university mzuri.
No, Colorado hakuna hii. Ah, tumpeleke wapi?
Hata heri aende London, aende London, Hmm?
Ah, London. Done. Done.
Si ndio?
Yes.
London ndio aende London.
Yes. Oh, London.
Eh, aende London.
Yes. Na
Mm. Na kwani haka kasichana leo akapiki
ndio nashangaa mbona what by the way tunakula nini?
hata hakunuki nini hata maji.
Ulikuwa umemwambia?
Wewe unataka kukula nini?
Ah, we amua.
Ah, ule unataka kukula nini? Usiniambie unataka kukula nini?
Mimi si najua ni wakamande.
Gai,
Ni kamande na mchele has been my favorite dish.
kamande leo. Sasa unataka kukula kamande leo?
Kamande. Eh, wacha tukamadole leo. Yes. My wife.
Ya my husband.
Yeah, watu wanashangaga kwani uliniwekea kitu lakini it's pure love.
Na hakuna, ni mapenzi ya ukweli.
Ah, eh.
Sasa unaona sasa hapa.
Eh,
Haya.
Hata
Eh? Oh, umekumbuka nilikuwa nimekuitisha kachai?
eh,
okay.
Oh, na kwani hujaletea mzee?
ndio hiyo. Eh, kidogo ni msahau.
Ah,
Pole.
Ah, it's okay.
ah, ah, usijali tutashare.
We will share.
Tutashare?
Eh, tutashare, we are one.
Yes. Yeah, we are one.
Eh, hii mapenzi.
Eh.
Yes.
Nitakwambia.
Yeah, utafika hapo hata wewe.
Utafika.
Eh?
Eh, utafika.
Just be a good girl.
Be a good girl.
Mm.
Respect men.
Eh.
Uliza marriage counselors nini nini.
Eh, na hii mapenzi yenu.
Mm,
Mm.
Eh?
mm.
Kwani mmekaa miaka ngapi?
Ah, hatujakupea our life story.
Ah. Hatujaja kwambia 35.
I met her as a very young girl.
Yeah.
35.
Yes.
Eh, eh, eh.
Madam. 35. Eh, na venye mnakaa ni kama mko honeymoon.
Ah, every day is our Valentine.
Every day is honeymoon to us. Yes.
Mm.
Eh.
Mm.
Yes.
Eh, heri nyinyi.
So, rudi kitchen sasa.
Guy,
Eh.
Go do your work.
eh.
Eh, ni kuzuri.
Eh?
Eh, huku ni kuzuri sana.
Mm. Eh, kararia muno. Not go.
Ah, ni kazuri kanafanya kazi vizuri.
Okay.
Hebu kula.
Let me take a bite.
Hebu tukule. Nikupatie. Kwenda.
Wewe.
Kai kake unywe kanini. Hebu kunywa kadogo. Ni kazuri. Si anafanya kazi vizuri.
Mm. Kasukari ndio atapunguza.
Siwezi kasukari kako. Oh, ameka mingi.
Najua mambo ya gout na.
Oh, yeah. Nitamwambia usijali, nitamfunza mambo ya sukari.
Yes.
Mm.
Hiyo ataangalia.
Mm.
Mm.
Mm. Mm, kazuri.
Sana.
Mm. Sasa ndio nilikuwa nakwambia kuhusu hiyo mambo ya investment.
Yes. Na kupanga panga kijana.
Sasa kama hata si kijana kupaga hata duka sirio tuifanye kama go down.
Mm. Eh, eh. Okay.
Sasa sisi ndio tuko tuna supplier.
Eh, sisi supplier. Yes, kwa sababu mambo ya kukuwekea zile unakaa hapo unapima pima, hiyo hapana.
Yeah. Mm, mm, yeah.
Wewe nitakuwekea go down.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Kamande wanakujia hapo.
Hiyo ndio nilikuwa naona.
Tusahi. Yes.
Mm.
Hiyo that's a good idea.
Mhm, mhm, mhm.
And the fact that tunafanya mambo ya retire, hiyo itasaidia sana mambo ya kunywa kingine.
Mm, mm. Mm, sana.
My wife.
Mm, kunywa. Sasa ina haja gani alete ingine kula? Sasa ndio nilikuwa nakwambia hiyo mambo ya go down.
Yeah.
Eh?
Mm-hmm.
Mambo ya go down tuna lazima tukue sawa. Lazima serious Shiphira and husband serious.
Yes.
Ikuwe talk of town hii Nairobi watatutii.
Chief Getua.
Unaona?
Yes.
Hiyo godown yetu itaitwa hivyo.
Chief Getua, ndio hiyo.
Mhm.
Kazi tufanye. I think that hiyo ni business ya kama 20 million go down imejaa, si ndio?
Eh? Mm.
Mzigo supply kila kitu.
Tukirie.
Yeah.
Kula, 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 kula. Usiongee sana usahau.
Mm-mm.
Mm.
Siwezi sahau. Lakini sasa si, I hope si yeye atapika. I, I, I like, I like your dishes.
Ah, sasa I will make you something.
It has been like that.
Yeah. Wa unataka kwenda kuoga ama?
Yeah, maybe I can take a shower. Nikirudi nipate
Yeah, as I know how to what to cook. Alafu niulize kama leo wamefuga na pesa ngapi duka.
yeah, jua mambo ya hiyo na waeke.
Mm. Eh.
Na Mogo wana mchezo kidogo lakini unaongea na yeye.
Ah, huyo nitatengeneza, huyo niachie.
Okay, let me take a shower.
Eh, I take a shower.
Okay, my wife.
Haya.
I love you.
I love you too.
Hiyo nayo lazima niseme hiyo.
Kai, nilikuwa nimeona kama unasahau.
Ah, bado.
3 days later.
Kasichana.
Yesu ni wangu. Eh, ma'am.
Eh.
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 Eh. Kumekuwa salama?
Eh, kabisa.
Eh?
Eh.
Eh. Na kwani?
Eh. Eh, hizo ni miwani za mzee wangu. Eh, sijui hata aliendaje bila leo.
Eh. Hizi ndo anavaanga.
Eh, ai, hawezi vaa za mzee. Wewe kasichana, ni za mzee.
Ni tuzuri. Pesa ngapi hitu?
Utu.
Eh.
Sijui unajua sasa yeye ndiye ananunuaga vitu kama hizo.
Eh. Eh. We, ndo mzee wako.
Mm. Eh.
Eh, mapenzi yenu hii.
We unajua wacha nikwambie.
Eh. Naweza taka kama hii yenu eh?
Eh.
Eh.
Hebu. Hii wacha nikwambie.
Mm.
Siri ya ndoa.
Mm.
Siri ya ndoa ni si ati pesa.
Mm. Mm.
Siri ya ndoa ni kupendana na kuelewana.
Ah, madam, si pesa.
Walai. Mm-mm. Unajua kama hata pesa tumetafuta na yeye.
Eh. Eh.
Tumetafutana na yeye pesa.
Kuanzia Mondi chini.
Kabisa. Hatukuwa na kitu tukipatana. Kama mi nilikuwa nimeajiriwa kama sales lady kwa butcher lingine, nilikuwa nachemsha supu.
Eh.
Na yeye sasa alikuwa anafanya kazi wapi?
Eh.
Alikuwa anaosha vyombo kwa hoteli ingine hapo.
Eh.
E, alikuwa analipwa 200 kila siku.
Eh.
E, e.
We, ni mapenzi imechocho.
Mm. Kai, my love, ni nini leo umechelewa kukuja haki? Saa hizi ni kama saa 3 inaelekea. Si tushakula sapa tukamaliza wewe.
Mimi iko sawa, hata mimi nimekula. Na mambo ya kuniuliza mahali nimetoka, wacha kabisa. Hiyo wacha. Hiyo tutuma tukosane sana. Okay? Yes.
Githua kareke.
Kedo. Keha.
Na, si nimekuuliza kwani umechelewa sana kwani kazi?
Na nikakwambia hiyo swali, tafuta mwingine wa kuuliza Kafugi. Okay? Mambo ya mahali nimetoka wachana nayo kabisa. Nyumba ni yangu hii.
Sijakataa lakini saa mbona unaniongelesha hivyo mbele ya msichana?
No, no. Whatever. Hiyo ndio nimeamua. I will be in my room na ulale guest room leo.
Eh?
I said what I said.
35 years kusema ukweli hatujawahi mtu Wakafugi that.
There is always the first time, eh?
Ai Wakafugi, sikiza Wakafugi.
Acha.
Kai, umeona venye ameniongelesha?
Wanaume 35, 35 years.
Tumekaa na yeye 35 years.
Mwanaume ni mwanaume, wanaume wanakuanga hivyo madam. Sasa utafanya?
Lakini si tumekuwa tu na yeye vizuri juzi.
Na hiyo kamukunji iko hapo iishe. Hiyo kamukunji mtu aende kwa mahali anaenda.
Ananiuliza namulipa.
Nimesema msichana, enda ufanye kazi yako. Hiyo kamukunji iko hapo iishe. Yes.
Anamu
Yes. Iishe.
sawa.
Eh, madam.
Charity.
Ati sina venye mlikuwa na furaha furaha. Ribo ribo, mapenzi mapenzi.
Kwani mambo yanaharibikaga haraka hivyo?
Haribika madam. Ha? Nilikwambia.
Lakini kwa nini yameharibika bio hivyo? Na si last week uliona tu tulikuwa vizuri.
Eh, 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 eh.
Kama hii siku yenye tulipelekwa, alitupeleka hata Giraffe Center. Tukatoka hapo tu
Tukaenda ile kwa Snakes.
Snake Park.
Eh, Snake Park.
Na tukapita hivi akikuja akitununulia chakula, kwani tena kumeharibikaje?
Saa hii yako hapo. Ndio hiyo. Kwanza kwanza amekunywa.
Amekunywa?
Umejuaje?
Hakunywagi? Si ni mkubwa wa wazee chwali.
Wanaume madam. Sasa utafanya?
Sasa aki nitafanya nini? Na umesikia ameniambia nisiende kulala huko nilale guest.
Madam. Madam sasa. Si hata wewe utafute mwingine wala. Madam.
Wewe umeolewa kwanza?
Ndio maana sijaolewa.
Kwa nini hujaolewa?
Mbona niolewe?
Hata ukiendaga ushago haunaga mzee huko?
Ah, niko na wengi, unakuwa na kadhaa.
Ai wewe.
Unakuwa na kadhaa.
Lakini Biblia si imesema ukue royo kwa moja?
Madam.
Sasa unadhani kama ningekuwa kama siko loyal kwa huyu tungekuwa tumejijenga?
Bibi Ha, tumejijenga na ndio huyo amekuambia unalala guest room. Madam, mwanaume ametoka kulala mwingine huko. Ha, wewe hakutaki leo. Madam, ingekuwa wewe ningetoka nirudi baadaye. Saa hii.
Sasa natoka niende wapi, Charity? Kusema ukweli.
Hata mimi nimekuambia tuende. Tumeambiwa kamkunji ishe. Mimi tu sijaambiwa nitoke. Acha niendelee tu kufanya kazi yangu. Madam.
Na ni shetani yupi ameingililia hii ndoa yangu? Ni shetani yupi ameingilia hii ndoa yangu? Na hii ndoa yangu ilikuwa inaenda tu vizuri. Yaani within one week mambo yanaharibika. Naambiwa nilale guest room. Wakafugi. Wakafugi. Wakafugi tu.
Nini?
Acha kunishautia. Kuja uniambie makosa yangu ni gani?
Si nimesema hiyo kamukunji iche na naona haiishi.
Na si ameenda, si nataka ukuje tuongee. Keti tu tuongee.
Nimeketi. Can you start?
Na sasa mbona sasa unaketi hapo?
Can you start talking? Ongea.
Nikuulize aje, Wakafugi? Kwani ni nini, makosa gani nimekufanyia?
Makosa kitu. Si nimekuelezea nikakwambia sitaki hiyo mambo ya kuniuliza maswali.
Sijakuuliza maswali, si ninakuuliza ni makosa gani
No, no, kaa huko. Kaa mbali na mimi. Yeah? Pana. Hii ndoa hata nimekuvumilia kwa muda mrefu, naona kama
Umenivumilia, Wakafugi, na si tulikuwa na big plans? Si ni Kafugi tulikuwa tunataka aende London kufanya masters juu ana graduate.
gani? Hakuna. Wacha, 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 wacha.
Kwani kareke wero ni athuri na kũu nja.
Wacha afanye driving, itatosha hiyo.
Sasa driving ya nini? Driving anasaidikaje na driving? Driving.
Niko na rafiki wangu na hapa Karumai ndo atamtrain kupeleka gari.
Sasa akijua kupeleka gari ni ya nini?
Apate license. That is it, that is it.
Na si ulikuwa umesema na investment basi yake akimaliza shule ya gari.
Sasa unaniuliza maswali bibi. Si nimekuambia sitaki wacha nitoke niongeze chupa mbili wewe. Wewe. Wacha niongeze chupa mbili hapa nikuja.
Sasa Wakafugi, hadi umeanza kukunywa pombe na huku unakunywa pombe.
No? Acha niongeze hiyo swali uniulize. Sawa sawa. Ni sawa sawa.
Mungu, ni nini nimekufanyia?
Hata wale, hata wale. He! Mama Kafugi. Mama. Nimekwambia ache pressure.
Nitaachaje pressure na ndoa yangu ni kuporomoka inaporomoka?
Ah, ndoa zinaporomokanga. Sio itakuwa ya kwanza.
Kwa hivyo wewe ni kufurahia unafurahia ama ni nini?
Si kufurahia, madam. Ni venye mimi kwani wewe hujiulizi kwa nini sijaiolewa? Hivi ndio wanaume wana behavingi siku hizi. Madam. Takwambia mpaka lini, madam? Unafanya kazi yako, naishi peke yako. Lakini vizuri huko kwako nilikuja.
Unaekelea miguu juu ya meza. Shamelessly.
Sasa unanikasirikia na si mimi nimekukasirisha.
Wewe unaekeleaje miguu juu ya meza? What are you? Hata kama niko na stress hapa si ati ukuje udhani sasa unaweza nikalia kichwa. Hutanikalia kichwa tafadhali, wacha nikwambie wewe. Hebu niingie mkesha wa pasta. Acha hata niombe sasa kwa sababu hii ni mambo gani? Nyumba
Madam, pole, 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 pole.
pole ya nini tena?
Uko sawa?
Charity. Ni nini?
Madam, pressure itaisha. Mimi sitaki ukuwe na stress.
Nani amekwambia mimi niko na pressure? Niko tu ninafikiria mambo ya mzee wangu.
Unamfikiria tena?
Na si ni wangu.
Nyewe utasaidika wewe.
Kwani Charity kuna kitu unajua chenye sijui?
Ni Sasa najua madam, na tunakaanga kwa nyumba na wewe.
Kweli tunakaa na wewe nikienda kazi.
Eh.
Unajua pengine hiyo masaa nakuwaga nimeenda kazi pale kwangu kwa sirio kuna kitu inakuwaga ikifanyika.
Hakuna. Ni mapenzi yenu. Wanaume wanakuanga hivyo madam. Mnazoea. Mnazoea, so utafanya nini? Nazoea ama utoke wengine waletwe.
Acha nipigie bishop wa kanisa yetu. Nimwambie nisaidie kuombea hii boma yangu ni kama inaporomoka.
Tumwambie akuombee sana. Unahitaji hiyo maombi. Madam, tondere.
Na wewe unaenda kanisa Sunday?
Tondere ule.
Sunday nikikupatia off 7 unaendanga wapi, Charity?
Ah, si niko na mabeste huku nje, madam.
So wewe uendaki kanisa?
Si tunaendanga huko crusade. Naendanga kanisa.
Crusade wapi?
Pale chini, pale chini, madam.
Crusade kanisa gani hapo chini na hakuna kanisa iko hapo?
Madam, sasa kanisa na mimi. Si bora wewe nimekufanyia kazi.
Haya basi nipatie free space niongee na bishop wetu.
Haya, utaniambia chenye tutapika usiku.
Halo. Bwana asifiwe. Kuna kitu na ni wakafui. Hui aki ni kama mzee wangu boma yangu inaporomoka kabisa. Mzee wangu ameanza kukunywa, ameanza kuniongelesha vibaya na miaka hiyo 35 tumeoana hata hajawahi ninyoshea kidole. Hapana, hajawahi hata niambia kitu, hajawahi fanya chochote. Aki tafadhali mhubiri na kuomba usimame na mimi na maombi. Simama na mimi na maombi, pia mimi nitajiombea. Ati msichana? Yule msichana wangu tu yule mwenye niliemploy Januari bado ni yeye niko na yeye. Yeah? Sawa, tukiombe tuombe tuone chenye kitafanyika. Nitaku update. Nitaku update kabisa. Nitaku update.
Eh?
Hallelujah, hallelujah. Acha niombe. Niombe. Hii boma yangu haijawahi, haiwezi poromoka. Hata shetani ajipande aje. Wewe shetani hauna mamlaka juu ya hili boma lako. Hauna mamlaka na utaenda kuzimu. Kuzimu utaenda. Hauna mamlaka katika hili boma. Mungu ndiye anasimama katika kiti. Kiti cha enzi. Ni yeye anaye angalia hii boma na ni yeye anaitawala. Shetani hakuna venye ataninyemelea boma yangu. Mungu, naleta mzee wangu katika mkono zako. Muangalie, muangalie. Sasa amenishautia, akaniambia ati amechoka, ameenda kukunywa pombe. Tangu lini huyu mzee wangu akaenda kukunywa pombe? Mungu, kama kuna mashetani ambayo ziko kwa hii nyumba, tafadhali Mungu nionyeshe. Nionyeshe. Hata kama ni marafiki wake, nionyeshe Mungu, nipambane na wao, nionyeshe. Show me, show me what is eating this. Please Lord, I pray, please show me. Mungu, najua utatenda, na kuamini, najua Mungu utatenda, utanitolea katika hii mambo mabaya.
Madam.
Mungu, najua utaweza, utafanya, utatenda.
Madam.
Hey, hauoni naomba?
Huku ni ulikuwa unaomba? Mimi nadhani wa bwanako amerudi.
Amerudi aje na wewe huoni naomba?
Kwani madam?
Haujasikia nikiomba?
Si nilikuwa nasikia unaomba, madam. Unajua madam, you need to talk to someone.
Na nini shida? Talk to somebody, sina talk to God.
Hey, madam. Si umeongea na Mungu? Mungu si unaongea naye Sunday. Hata leo asubuhi umeomba, madam. Mungu atatenda. Mungu anatenda.
Charity, masaa yako ya kulala imefika, enda ukalale. Enda ukalale.
Ah, madam, si tunakaa hapo, si madam unataka company.
Sitaki company, enda ukalale. Ninafanya Bible study. Enda ukalale. Enda ukalale. Shida yako ni gani?
Baba Kabugi hajafanya vizuri. Madam uko na bad mood.
Ah, thiĩ ũgakome.
Pole.
Kuna pressure za boma inaporomoka na wewe unataka kunikupea pressure. Ndio kome. Hata kiti yangu pia naweza lala hapa. Msichana haendi leo kupika chai. Charity, umeamka?
Eh.
Ndio umeenda kupika chai?
Mm.
Hapana, hata usienda kupika chai.
Kwa nini madam?
Eh?
Si ndio tumeamuka, mbona wa tusikunywe chai?
Unajua nimeona, unaona, hebu soga karibu nikwambie. Unaona boma yangu saa hii venye inaenda?
Mm.
Na kwani na hujatosheka na usingizi.
Hey, madam, unaniamshanga mapema.
Sasa unaona venye boma yangu haiendi vizuri?
Mm.
Naona kwanza mimi nirudi kwetu ushago. Niende kwetu ushago. Sasa na wewe urudi kwenu ushago. Tukirudi siku yenye tutarudi kama tutarudiana na mzee wangu nitakukujia.
Kwani madam, si mimi ninafanya kazi kwa nyumba? Nyumba iendi pale.
Sasa utabaki na nani?
Nani anabaki kwa nyumba?
Hakuna mtu.
Mnaenda nyinyi wote?
Tunaenda na sisi wote, nafunga nyumba.
Ema, ema, ema. Madam, mnaenda nyinyi wote?
Tunaenda kabisa sisi wote.
Na sasa kazi yangu?
Si nitakulipa miezi 6.
Hey! Hey! Madam, unajua sina kazi ingine madam.
Sinakwambia nitakulipa miezi 6.
Si uvumilia tu kuteteswa.
Oh, nivumilie.
Sasa
Sinataka kwenda kwetu ushago. Niende nijifikirie. Sinaenda kujifikiria huko.
Sawa.
Sina kulipa miezi 6. Ndiko haka kashetani. Kana kasirika nini? Kana kasirika nini? Kuna kitu umebakisha huku?
Hakuna.
Hizi miezi zote tumekaa na wewe unakuwa kana bag moja hivyo?
Sasa si madam, sasa si ni kazi nimeanza miezi 6 tu imepita. Sasa saa hii unaniambia nitoke, mnaenda. Na nyumba inabaki hapa. Si mimi nafanya kazi kwa nyumba. Kwani mimi nafanya kazi
Hiyo bag iko na nguo kweli?
Siko na nguo madam. Siko na nguo hapa. Sasa mfuko wangu nailusia nini?
Hebu nione huo mfuko wako.
Madam, si ni vitu zangu, si unanifukuza.
Hebu nione huo mfuko.
Madam, sasa hii naenda kuuza hii.
Hebu hii uzi ulikuwa umetufuga nini? Hii uzi ni ya nini umefuga fuga hivi? Hii uzi ni ya nini umefuga hivi kasichana? Charity, hii uzi ni ya nini umefuga hivi?
Achana vitu zangu madam.
Ni ya nini hii uzi umefuga hivi?
Madam, achana vitu zangu.
Hii ni ya nini uzi umefuga hivi Charity? Charity, hii ni uzi gani?
Madam, achana na vitu zangu.
Hii ni ya nini uzi umefuga hivi?
Oh. Achana vitu zangu madam.
Hii ni uzi ya nini umefunga?
Madam, achana vitu zangu.
Kwa nini? Lazima nifungue, lazima nifungue hii. Kumbe wewe ndio umetufunga. Charity. Kumbe haka kasichana walai walai kametufunga. Angalia, angalia, si hii ni uzi kamefunga, si hii ni uzi. Kumbe ndiko kanafanya familia yangu inaporomoka, inaporomoka, inaporomoka. Ndio hii. Shindwe, shindwe, shindwe. Bidi lazima alale huku akiomba. Lazima alale huku akiomba, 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 akiomba. Kumbe nilikuwa nime Yesu. Mhubiri, nimejua kilichokuwa kinakula boma yangu. Nimejua. Kale kasichana ambako nilikuwa nimeajiri kazi. Kalikuwa kamlogi. Kalikuwa kametufuga. Kalikuwa kametufuga. Ndio. Naomba ulete ushirika huku leo. Tuombe, tuombe. Sawa. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus kwa kutukomboa. Umetukomboa. Asante Yesu. Asante.
Asante, asante. Hakuna msichana wa kazi mwingine naye. Kama huyu ndiye nilikuwa nadhani ndiye nimeangukia, kumbe ameniangukia. Nikathiĩ, nikathiĩ. Kwenda.